Kuna tukio lilitokea moja msikitini, mtu nimeshangaa sababu sisi tulikuwa tunaswali. Kuna wengine walikuwa wamekosa rakaa moja, kwa hiyo walikuwa wanainuka sana wanalipa. Na mimi nikiwa mmoja wapo kwenye kulipa.
Ndio.
Sasa yule imamu akasemaje, nyinyi ambao mmekaa nyuma hapo zenu swali tulieni mbele, wacheni nafasi. Sasa nikawa najiuliza, mbona hii sio sheria kabisa, kwa mtu umpe sutra ili aswali nyuma yako wewe. Sasa anawaambia sogeeni mbele, mwape nafasi. Ndio maana nikajiuliza hawa watu elimu najua watakuwa hawana, sababu ni hawa zetu BAKWATA. Sasa mimi nilikuwa natamani niwaelekeze, niwaambie sasa, lakini hata kama nikiwaambia wataniambia bwana, aya iko wapi? Wewe umeona wapi? Sasa hapo nilikuwa sina majibu. Mimi nilikuwa nataka nijue kama ni sehemu gani, ili nikawaambie muda huu bwana, fungueni hapo, someni kwanza kuhusu masuala ya sutra, nasema semaje, ili nao watafanya nini watakapoona. Kwa sababu mtihani shehe, kwa sababu utakuta mtu pale ana swali wanapita mbele tu, anasema yeye anaweza anakwenda kuna huku tu, yaani kwamba anakuja kama vile ni kawaida tu. Sasa ili swala sasa tutaulizwa mwisho wa siku, ulikuwa unaona unafanya nini?
Ndio.
Kwa hiyo nataka nijue ni sehemu gani hiyo sunna ilipoandikwa, ili nikaona sehemu fulani au hadithi fulani imesema hivi na hivi na hivi, ili wakasome na pia waangalie.
Kwa hiyo nataka ujue marejeo ya hadithi.
Hiyo hadithi.
Katika sahihi ya Imamu Bukhari 376 na sahihi ya Imamu Muslim 503.